Mheshimiwa Rais kwa kunipa fursa nyingine ya kuja kuungana na kundi kubwa la walimu. Lakini niwashukuru pia waandaaji, wanasema shughuli ni watu na watu ndio nyinyi. Maana yake tukiona tuna watu wengi wamefika hapa, maana yake imeandaliwa vizuri. Kwa pia niwashukuru kwa hilo. Lakini pia niwapongeze na nyinyi kama washiriki. Kwa maana kwanza leo mmefika kutoka tarehe 22 mpaka leo mnakamilisha mafunzo yenu. Kama kutoka Mtwara mpaka kufika hapa, mwendo mrefu mmesafiri, mmevumilia mengi. Lakini uvumilivu wenu kwa ajili ya kutumikia taifa hili pia tunawashukuru kwa hilo. Hii inafanya mnakuwa sehemu ya kesho iliyo bora. Lakini nisiwasahau wakufunzi. Wakati naingia hapa kuna nyimbo ilikuwa inaimba, walimu wameng'ara. Kwa walimu wasingeweza kung'ara kama bila kung'arishwa. Kwa hiyo waliowang'arisha ni wakufunzi. Kwa hiyo pia niwapongeze wakufunzi kwa kuwang'arisha walimu wetu kwenye eneo la TEHAMA. Lakini pia wakati wanaimba wamemtaja mratibu. Kwa hiyo mratibu naye nikupongeze. Pia walikutambua mchango wako kuwezesha haya yanayotokea leo. Lakini muhimu kabisa tufahamu kwamba utekelezaji wa mafunzo haya ni tafsiri ya maono ya Mheshimiwa Rais. Tunatekeleza maono ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wote tunafahamu amehimiza, na hata wakati mkurugenzi msaidizi ametoka pale alieleza, amehimiza kuhakikisha kila mtoto wa nchi hii anapata fursa sawa ya kuelimika. Sasa ukiangalia namna ya nchi yetu ilivyo, ili uweze kuwafikia kila mtu, maanake hatuna idadi ya walimu wa kutosha wa kufika kwenye kila eneo. Kwa tafsiri sahihi ya Mheshimiwa Rais, tuwafikie watu wote bila kujali wanatokea wapi, maana yake ni kuwa na mifumo ya kuweza kuwafikia watu. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni tafsiri sahihi ya maono ya Mheshimiwa Rais. Na tafsiri ya kwanza kubwa ya maono ya Mheshimiwa Rais ni kuwa na sera, ambayo sera hii ya elimu imezungumza kwa kuhakikisha kwamba kila mtoto anafikiwa, lakini anapata elimu iliyo bora bila kujali anakaa Dar es Salaam au anakaa Mtwara au anakaa Kantalamba, kwa kutumia mifumo ya TEHAMA. Na ukienda kwenye sera yetu ya elimu imeeleza kabisa tutumie mifumo ya TEHAMA ili kuweza kuwafikia wananchi wengi kwa kupata elimu bora, lakini sio bora peke yake, lakini elimu ambayo ina usawa kwa kutumia matumizi ya TEHAMA. Sera yetu ya elimu inaelekeza kubadili mbinu za ufundishaji na kuhakikisha walimu wanafundishwa kwa kutumia teknolojia. Haya ni maelekezo ya sera. Kama nilivyosema awali, kwa kinachoendelea hapa ni utekelezaji wa sera ya elimu. Na hii itasaidia kwenye yale marekebisho ya mtaala au maboresho ya mitaala ya kuwa sana mkondo wa amali na mkondo wa kawaida. Kwa hiyo tunategemea kutakuwa na wanafunzi wengi zaidi kuliko idadi ya walimu. Kwa hiyo matumizi ya TEHAMA kwenye kufundishia maana yake ni jambo muhimu sana. Lakini vile vile sera ya elimu inatuambia kuwekeza kwenye miundombinu ya TEHAMA kwa maana ya ICT. Na wakati tunaelezwa hapa, tumeelezwa kwamba tayari jitihada kubwa inafanyika kuhakikisha kwamba maeneo mengi yanapata vifaa na vimeshagaiwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tafsiri hii ya kuwa na mitaala ya namna hii na mafunzo mliyopata hayaishii hapa, lakini yanakwenda kutekelezeka kwa kuwa na miundombinu wezeshi. Maana yake hii ni tafsiri ya sera ya elimu. Lakini vile sera imeelekeza, ambayo ndio hususan kwa mafunzo haya, walimu kuwa na mitaala ya ICT kwa vyuo vya ualimu. Maana yake walimu na vyuo vya ualimu, sehemu ya kupata mafunzo ya ICT iwe ni sehemu muhimu. Hayo ni maelekezo ya sera. Kwa hiyo tunachokifanya ni katika utekelezaji wa sera ya elimu. Lakini vile vile pamoja na sera kumekuwa na mikakati kwenye Wizara ya Elimu ili kuhakikisha kwamba haya maono ya Mheshimiwa Rais ambayo tuliyatafsiri kwenye sera, lakini yanakuwa na mikakati kuweza kuonyesha namna gani tunaweza kutekeleza. Kuna miongozo ya matumizi ya teknolojia katika elimu, lakini vile vile mbali na miongozo tumekuwa na miradi ya kutafsiri maono ya Mheshimiwa Rais. Moja ya mradi umezungumzwa hapa ni mradi wa SEQUIP ambao ndio nyinyi leo ni zao la utekelezaji wa mradi wa SEQUIP. Kwa yote hii ni kuonyesha kwamba maono ya Mheshimiwa Rais, sera, mikakati, Pamoja na miongozo na miradi yote imewekwa kwa ajili ya kuweza kutafsiri yale maono ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba kila Mtanzania, kila mtoto wa Tanzania anapata elimu. Lakini anapataje elimu? Maana yake tunawezesha walimu ili waweze kufikia wanafunzi wengi zaidi. Wakati tunaimbiwa hapa, tulielezwa na slogan mbalimbali. Slogan moja tuliambiwa kwamba hatuwezi kukimbia, tuko kwa sababu ulimwengu wa akili mnemba, sio? Lakini pamoja na akili mnemba tukaambiwa hapa analogi sio dili. Kwa tafsiri yake ni kwamba mafunzo haya yamekuja wakati mwafaka. Analogi sio dili. Kwa lazima tubadilike. Kwa hiyo nilikuwa najifunza kupitia kale kanyimbo chetu. Kwa hiyo maana yake nini sasa? Ili kuhakikisha kwamba tutatafsiri maono ya Mheshimiwa Rais ambayo specifically nakumbuka wakati anazindua sera alisema elimu yenye usawa bila kujali background ya mtu. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunapata elimu yenye usawa kwa kumfikia kila mtu kwenye kipande cha nchi. Kwa hiyo kutimiza maono ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha elimu inawafikia wanafunzi wengi wakiwemo wale wa vijijini. Kwa maana tunahakikisha kwamba kuna equity na inclusivity. Usawa lakini na ujumuishi, kwamba kila mtu amefikiwa. Lakini vile vile elimu hii imekuja au mafunzo haya yamekuja kwa wakati au kipindi mwafaka kulingana na mahitaji ya kidunia. Yaani sasa hivi ukifanya mchezo, yani mwalimu unaweza ukawa nyuma ya mwanafunzi kwa sababu elimu iko kiganjani. Kwa kama mwalimu hauko vizuri kwenye matumizi ya TEHAMA, maana yake unaweza kushangaa unamueleza mwanafunzi afa anakuambia mwalimu hapo umekosea. Kwa hiyo umuhimu wa sisi kama walimu kujifunza zaidi kwenye eneo la TEHAMA halikwepeki kwenye ulimwengu wa sasa hivi. Narudi pale pale kwamba analogi sio dili. Lakini vile vile kipindi hiki kina uhitaji mkubwa wa wanafunzi kuandaliwa ili kukabiliana na mahitaji na changamoto za kidunia. Kwa hiyo tutumie TEHAMA kwa ajili ya kuandaa wanafunzi wetu kwa kesho iliyo bora zaidi. Lakini vile vile ukiangalia jiografia ya nchi yetu, naamini kabisa nyinyi mmetoka mikoa mbalimbali, kuna maeneo, kuna baadhi ya masomo huwezi kupata mwalimu. Nilikuwa nadokezwa toka nafanyia briefing hapa, kuna changamoto kwa mfano la somo la fizikia. Naambiwa kuna idadi chache ya walimu wa fizikia. Sasa kama hatutumii mifumo hii ambayo itawafanya mwalimu mmoja kuweza kuwafikia wanafunzi wengi, maana yake tunapokwenda tutakuwa hatuna madaktari, tutakuwa hakuna mainjinia. Kwa sababu physics imekuwa ni somo muhimu kama kiungo kwenye fani nyingi. Ukitumia fani za engineering, ukienda kwenye fani za udaktari. Kwa hiyo mafunzo haya naamini kabisa yatatusaidia ili kuweza kuwafikia wanafunzi wengi zaidi kwa wakati na kushughulikia changamoto ya kuongeza walimu kwa masomo hayo. Vile vile Mheshimiwa Rais katika sera mpya ametuhakikishia tunatumia teknolojia bora za kuboresha kabisa taswira ya elimu yetu. Sasa matarajio ni nini baada ya nyinyi kupata elimu hii? Kama Wizara ya Elimu, kwa maana kutafsiri sera, lakini sera tukaweka mikakati mbalimbali. Baada ya kuweka mikakati tumekuja na miradi. Miradi imeanza kutekeleza kwa nyinyi kupata mafunzo. Sasa matarajio ya Wizara ya Elimu ni nini? Kwanza, nyinyi kuwa mabalozi wa kueleza na kusambaza sera hiyo. Wakati mnaimba hapa mlituambia kwamba ujumbe huu muhimu utangazwe duniani, wote wapewe salamu, ujumbe uzingatiwe. Hii ni chorus mlikuwa mnatuimbia, sio? Kwamba ujumbe huu muhimu utangazwe duniani, wote wapewe salamu, ujumbe uzingatiwe. Kwa hiyo sasa nyinyi muwe mabalozi wa kwanza kabisa kwamba ujumbe huu uzingatiwe na wengi uwafikie. Kwa la kwanza, matarajio yetu ni kwamba muwe mabalozi wa kuhakikisha kwamba mabadiliko haya chanya ya sera ya elimu yanawafikia wengi.
Lakini vile vile tunategemea muendelee kutekeleza na kusambaza mikakati ya TEHAMA, kwamba ziko nyingi nchini, walimu wako wengi nchini. Kwa hiyo ukiangalia, naambiwa design ya kwanza ya mradi ilikuwa kuwafundisha walimu 5,000, lakini wakaangalia wakafanya marekebisho, adjustment kwenye program ya ufundishaji, wakasema kila shule itoe mwalimu, wakapatikana 5,000. Lakini hawa 5,000 sasa tunatarajia ukienda shuleni kwako wewe ndio ukasambaze elimu kwa walimu wenzako. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba hapa tumewagusa walimu nchi nzima. Nilikuwa nazungumza na mratibu kwa tuangalie namna sasa ya kufanya ili nyinyi mkifika kule muweze hii elimu kweli kuwafikisha kwa walimu wote. Ataangalia mahitaji, lakini kubwa ni kwamba elimu hii mmepewa ili na nyinyi ikawafikie walimu wengine. Lakini vile vile naambiwa mlipewa mwongozo wa akili bandia hapa, emotional intelligence. Kwa hiyo ni muhimu kwenda kuuishi. Tuna interact na walimu na wenzetu, tuna interact na wanafunzi. Kila mtu ana nature ya peke yake. Kwa ili uweze kuwa mwalimu mzuri, maana yake lazima uweze kuyatumia mafunzo uliyopata ya emotional intelligence ili kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, lakini vile vile na mwongozo wa akili bandia, namna gani tunaweza tukaitumia mwongozo huo kwa kuweza kuwafikia na kufikisha elimu kwa ubora zaidi. Lakini vile vile tunatarajia katika elimu uliyopata kuboresha namna ya kuandaa nyaraka za kufundishia kwa kutumia teknolojia. Lakini matarajio yetu kutokana na mafunzo haya, muwe na uwezo wa kutumia mifumo mbalimbali ya kufundishia kwa vitendo, ikiwemo ile iliyoandaliwa na TAI na Maktaba ya Taifa. Juzi nilikuwa TAI, nimetembelea pale, nimeona programs mbalimbali ambazo wameziandaa. Maana yake ukiziangalia zina uhusiano moja kwa moja na nyinyi kuzitumia kwa ajili ya kwenda kufundisha. Najua mmepewa dozi hiyo. Sasa tuende tukatumie wale kama wazalishaji wa mitaala, tutumie namna gani sasa teknolojia zile kwanza za kumfanya mwanafunzi apende kusoma kutokana na ufundishaji. Nilikuwa natoa mfano mdogo tu hapa. Sisi tulisoma Moyo, Tabu Salumu anajua, mimi nilisoma PCB, Physics, Chemistry, Biology. Moyo tulikuwa tunachora hapa, sijui chemba gani, chemba gani inaingia hapa inatoka hapa. Lakini sasa hivi kwa kutumia teknolojia, maana yake mtoto anaweza akaona simulation ya model. Maana yake kukumbuka kwake tofauti na mimi ambaye nilikuwa na kariri. Wakati niko Olevo nakumbuka niliclaim kwamba ukichukua chemical hii kuchanganya na chemical hii itakuja PPT white, ukiona white hiyo ni hydrocarbons, ukiona kwenda blue hiyo ni kwa kuclaim. Lakini sasa hivi kutumia mifumo hii tunahama huko. Kwa hiyo tunaamini kabisa mafunzo mliyopata hapa mtakwenda kuyatumia pamoja na mitaala ambayo inatolewa na TAI ili kuweza kuwafikia wanafunzi wetu na kuongeza ufaulu wao. Lakini vile vile uwezo wa kufanya matengenezo madogo madogo. Wakati mnaimba hapa pia mmetuambia utunzaji wa vifaa sote na tuzingatie. Sio kwamba utunzaji wa vifaa sote na tuzingatie, mmeimba. Kwa tafsiri yake jamani, tunaomba pamoja na yote pia vifaa hivi vitunzwe, na nashukuru kwamba nyinyi wenyewe mmeonyesha njia baada ya kuelekeza nini tufanye kwa kuhusiana wenyewe kwa wenyewe, kwamba kupitia nyimbo zetu hizi tuweze kutunza vifaa ambavyo tumevipata. Kabla sijamaliza, labda kuna maeneo ya kwenda kuyafanyia kazi. Kwanza, wasimamizi wa elimu kwa maana ya mikoa, wilaya na kata, tukafanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa mafunzo haya mashuleni, sababu kutoa elimu ni jambo moja, lakini je, kule walipokwenda haya yanakwenda kufanyika? Kwa kuna haja ngazi ya kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya na ngazi ya kata kwenda kuyafanyia kazi, kufuatilia mafunzo yanakwenda kufanyia kazi. Lakini pili, kwa walimu na washiriki, mkafundishe walimu wenzenu kama nilivyosema awali, nyie ni sehemu tu, kule kuna wengi, mkawafundishe, muelimishe mpango kazi. Make ni vyema tunasema mkafundishe, lakini ili tuweze kukupima vizuri, angalau kila mtu awe na mpango kazi wa namna anavyoenda kuwafikia wenzake na kuwafundisha, kwa muda gani atakuwa amemfundisha nani na nani, na tutaona impact yake. Kwa ni vyema tukawa na mpango kazi kwa washiriki, namna ya kwenda kutoa elimu hii kwa wenzenu.
Lakini vile vile kuendelea kujiendeleza kama nilivyosema awali, elimu haina mwisho, na ukichelewa utakuta mwanafunzi yuko mbele yako. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuendelea kujifunza. Nimalize kwa kusema tunaporudi katika vituo vyetu vya kazi, ni vizuri tukakumbuka jambo muhimu sana kwamba sisi ni chachu ya mabadiliko. Tumeanza mitaala mpya, tumeanza sera mpya ya elimu, sera iliyofanywa maboresho. Maana yake sisi ndio wa kwanza kwenda kutekeleza haya. Kwa hiyo sisi ndio chachu ya mabadiliko. Sisi ndio tuta prove concept kwamba bwana, yale maono ya Mheshimiwa Rais ni kweli maono sahihi. Kwa hiyo mna dhima hiyo ya kwenda ku prove concept ya Mheshimiwa Rais kwa maana ya kuwa chachu ya mabadiliko. Lakini vile vile tunataraji mtakwenda kubadilisha mazingira ya kujifunzia madarasani. Tutahama tulipotoka awali, tunakwenda kwenye eneo jipya ili lenu tuna matarajio yetu kwamba tukienda tutaona hiyo tofauti. Itaendelea kupatia fursa, hasa kizingatia elimu haina mwisho. Kwa hiyo fursa hii sio mwisho wa fursa, kwamba kila panapotokea fursa serikali itaendelea kuhakikisha kwamba walimu mlio kazini kuna ile professional development, kwamba kila baada ya muda mnapata mafunzo kwa ajili ya kuwaequip kuweza kufanya kazi yenu vizuri zaidi. Wizara itaendelea kutoa rasilimali na majukwaa ya kuwezesha haya kutokea. Mwisho kabisa, kwa pamoja tunaweka misingi sisi kwa maana Wizara ya Elimu, nyinyi walimu na wadau wengine, tunaweka misingi imara kwa kesho iliyo bora zaidi, ambayo kila mtoto wa nchi yetu ana fursa ya kupata elimu iliyo bora. Baada ya kusema haya, niseme rasmi sasa warsha yetu imefungwa rasmi. Asanteni sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.